Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Ukitaja orodha ya matajiri wakubwa sana nchini Tanzania, basi huwezi ukalisahau jina la Rostam Aziz. Huyu ni moja ya tajiri mkubwa sana nchini Tanzania. Sasa katika video hii tunakwenda kuiangaza historia ya maisha yake, lakini pia siri ya utajiri aliyokuwa nao Rostam Aziz, ni makampuni gani ambayo anayamiliki, lakini pia asili yake ni mtu kutoka wapi. Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe kama bado, ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, mtazamaji wa Bongo Super Media, wacha tuiangaze historia ya mfanyabiashara huyu nguli na maarufu zaidi hapa nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Rostam Aziz. Jina lake kamili anaitwa Rostam Abdul Rasul Aziz. Alizaliwa mnamo tarehe 21 Agasti ya mwaka wa 1960 na alizaliwa katika mkoa wa Tabora nchini Tanzania. Mtazamaji Bongo Super Media, ukimtazama Rostam Aziz rangi yake moja kwa moja utagundua kwamba licha ya kuwa amezaliwa nchini Tanzania, lakini asili yake siyo Tanzania kutokana na weupe aliyokuwa nao. Zipo baadhi ya taarifa ambazo zinaeleza kwamba Rostam Aziz huyu ana asili ya Kihindi, lakini pia kuna taarifa zingine zinaeleza kwamba Rostam Aziz ana asili ya Kihabeshi. Hizo ni baadhi ya taarifa ambazo zimeripotiwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini yote ya yote, kuzaliwa Tanzania tayari huyu ni raia wa nchi ya Tanzania. Rostam Aziz alisoma uchumi nchini Uingereza na alipata shahada yake ya kwanza kabisa kutoka katika chuo cha Exeter huko nchini Uingereza. Na kazi ya siasa Rostam Aziz rasmi kabisa alijikita kuanzia mnamo mwaka wa 1994. Hapa ndio kipindi ambacho Rostam Aziz aliamua kujikita zaidi katika upande wa siasa. Alikuwa mbunge wa jimbo la Igunga tangu mnamo mwaka wa 1994 hadi tarehe 13 Julai ya mwaka wa 2011. Kwa maana yake aligombea ubunge Igunga mkoani Tabora na alipata ubunge huo. Alienda na ubunge huo mpaka mwaka 2011 na alijiuzulu kutokana na siasa chafu ndani ya CCM. Rostam Aziz yeye akaamua kujiuzulu na kuachana na ubunge, lakini hapo nyuma alihudumu kama mweka hazina wa taifa wa CCM mnamo mwaka wa 2005 hadi mwaka wa 2007 alikuwa ni mweka hazina, mtu ambaye anashika maokoto, na alikuwa ni mwanachama wa kamati kuu ya CCM tangu mwaka 2006 hadi mwaka 2011. Kwa maana yake zile kamati kuu za CCM, Rostam Aziz amekaa huko tangu miaka 2006. Yeye alikuwepo mpaka mwaka 2011. Kwa maana yake anajua kila kitu ambacho kinahusiana na masuala ya kamati kuu CCM. Lakini pia katika Igunga aliweka mifumo ya afya ya jamii, Community Health Fund, kuhakikisha kila kaya ilikuwa na bima ya afya. Alihakikisha kila kijiji kilikuwa na zahanati, maji safi kwa wakazi na kila kata ilikuwa na umeme. Kipindi yupo katika uongozi wake Igunga mkoani Tabora. Kwa maana yake huyu ni miongoni mwa mtu ambaye alifanya makubwa sana wakati yuko mbunge mkoani Tabora. Mtazamaji Bongo Super Media, watu wengi mnamfahamu Rostam Aziz ni moja ya tajiri mkubwa sana nchini Tanzania, lakini baadhi ya watu hawajui ni nini hasa ambacho anakimiliki ama ni makampuni gani ambayo anayamiliki Rostam Aziz. Katika ujasiriamali na uwekezaji wake, Rostam Aziz hakika amewekeza katika makampuni mbalimbali. Telecommunication, hii ni moja ya kampuni ambayo Rostam Aziz amewekeza, kwa maana yake amewekeza katika upande wa masuala ya mawasiliano, ndio maana nikasema telecommunication. Maana hiyo Rostam Aziz anahisa katika kampuni ya Vodacom Group. Lakini pia taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba hata Yasi pamoja na Zantel zinaeleza taarifa ni kwamba Rostam Aziz anazohisa katika makampuni haya. Mpaka hapo mtazamaji wa Bongo Super Media utagundua kwamba kwa siku watu ambao wanaweka vocha wanafanya miamala kupitia mitandao hii hakika ni wengi.
Na hisa yake ni kubwa katika mitandao hivyo anapiga fedha nyingi sana katika upande huu wa telecommunication. Ni mtu mzito sana katika upande huu, anaingiza fedha zake katika mtindo huu. Lakini pia nishati na gesi, kwa maana yake huyu Rostam Aziz ndio mmiliki wa Taifa Gas Group. Watu wengi mnazifahamu gesi za Taifa. Hizi ni gesi ambazo mara nyingi zinasambazwa katika mikoa mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya kibinadamu. Hivyo utambue kwamba hizo gesi ambazo zinasambazwa za Taifa basi ni gesi za kwake Rostam Aziz, moja ya mwanasiasa nguli kutoka nchini Tanzania na tajiri ama bilionea aliyoko nchini Tanzania. Aidha, kupitia Taifa Energy Generation Capital alitia saini mpango mkubwa wa kuweka mtambo wa nishati ya juu MW Zanzibar. Kwa maana yake mpaka Zanzibar nishati inawafikia ya Rostam Aziz. Hivyo huyu ni mtu mzito kweli kweli ambaye anaisaidia Tanzania katika mazingira mbalimbali. Lakini pia ukiachana na uwekezaji huo, madini na uchimbaji. Huyu ni mmiliki wa Caspian Limited, kampuni kubwa ya uchimbaji madini kwa mkataba nchini, ikifanya kazi na kampuni kama Bells na Barrick. Barrick ya watu wengi wanafahamu. Mtazamaji wa Bongo Super Media, umeweza kugundua kwamba licha kuwa Rostam Aziz ni mtu mwenye hisa Vodacom, Zantel na Yas, ni mtu ambaye anamiliki kampuni ya Taifa Gas, lakini pia huyu ni mtu ambaye anamiliki kampuni ya madini ambayo imesajiliwa serikalini ya uchimbaji wa madini. Hivyo katika upande wa madini ni sehemu ama ni sekta yake nyingine nyeti ambayo anaingiza zake fedha. Ukiachana na madini, vyombo vya habari, ni miongoni mwa mtu ambaye anahisa The Citizen pamoja na New Habari Corporation, bila kusahau magazeti ya Mtanzania, The African, Bingwa, Dimba na Rai. Hayo ni magazeti ambayo yalikuwa yakitoka yanafanya vizuri sana nchini Tanzania, lakini Rostam Aziz ni moja ya mtu ambaye anahisa katika magazeti hayo. Sekta ya anga yuko vizuri. Mnamo Septemba 2022 kupitia Taifa Aviation alinunua hisa 51 katika Coastal Travel, kampuni ya safari za anga iliyoko Tanzania. Hivyo moja kwa moja huyu Rostam Aziz amewekeza pia katika upande wa anga na pia uuzaji bandari na uhusiano wa biashara. Ana hisa ya 10% katika kampuni ya TICTS, kampuni ya bandari na usafirishaji wa makontena mbalimbali. Hivyo ni miongoni mwa mtu ambaye ana hisa katika kampuni hiyo. Mtazamaji wa Bongo Super Media, huyu ni mtu mmoja ambaye amewekeza nchini Tanzania katika maeneo mbalimbali, katika nyanja mbalimbali. Huyu Rostam Aziz huwezi ukamwepuka. Ukimwepuka katika mitandao ya simu utamkuta katika gesi, ukimkosa katika gesi utamkuta katika uwekezaji wa vyombo vya habari, ukimkosa hapo utamkuta katika bandari, utamkuta katika anga na katika sehemu mbalimbali. Huyu ni moja ya tajiri mkubwa sana aliyopo nchini Tanzania. Na taarifa mbalimbali, mtazamaji wa Bongo Super Media, zinaeleza kwamba tajiri namba moja kutoka hapa nchini Tanzania ni Mohamed Dewji almaarufu kwa jina la Mo. Yeye ana utajiri wa trilioni 5.5. Huo ndio utajiri wa Mohamed Dewji kwa fedha za Kitanzania. Lakini mtu wa pili mwenye utajiri mkubwa zaidi nchini Tanzania ni Rostam Aziz mwenye utajiri wa trilioni 1.75, akifuatiwa na Saidi Salim Bakhresa mwenye utajiri wa trilioni 1. Hivyo hapa mtazamaji wa Bongo Super Media, hii leo tumeweza kufahamu vizuri kabisa historia ya Rostam Aziz. Lakini pia taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba Rostam Aziz ana watoto zaidi ya 5. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na makala hii fupi kumhusu Rostam Aziz? Andika hapo katika sehemu ya comment.